Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Nasaha TV pamoja Al Kheri Online TV. Leo hii tuko Kariakoo ambapo tuko katika ofisi za Nasaha Crew ambao wanajishughulisha na swala zima la uimbaji wa kaswaida na uandaaji wa matamasha mbalimbali yanayohusiana na kaswaida nchini pamoja na nje ya nchi, nikimaanisha nje huko Uarabuni na kadhalika huko. Lakini hii tuko katika eneo hili ambapo tunaona wanapoendelea kufanya mazoezi kwa lengo na makusudio kuweza kujiandaa na shughuli kubwa ama tamasha kubwa ambalo litakalofanyika siku ya Jumapili pale ukumbi wa Diamond Jubilee. Siku hii tutakuwa na mtu adhimu kabisa kutoka nchini Indonesia, na mwingine si mwingine tena niseme kuwa ni Mastia. Ni nani Mastia? Lazima kidogo ulimi wako kidogo uwe na nyama nyama kidogo uweze kulitamka jina hili. Lakini sio na mengi ya ziada, tuweze kuwasikiliza viongozi pamoja na wasanii watakaoshiriki katika tamasha hilo moja kwa moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ustaz Masud Feruz, ni katibu wa Nasaha Crew. Tupo katika maandalizi ya kufanikisha jambo letu la Lailatul Hilwa, usiku wa furaha ambayo itafanyika siku ya Jumapili insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katika ukumbi wa Diamond Jubilee VIP. Kwa hiyo kama unavyoona maandalizi ndo kama haya, mgeni wetu kutoka Indonesia ameshafika hapa Mastia. Kwa hiyo watu wategemee mambo makubwa sana insha Allah.
Labda katibu, nikikuuliza ulifikiria nini, mlifikiria nyinyi kama Nasaha Crew kuanzisha jambo kama hili na kuweza kualika watu kutoka nje? Tumeweza kuzoea katika upande wa kidunia wanasanii, wanamuziki wakiwaalika watu kutoka nje. Nyinyi mlifikiria nini hasa kwenye upande huu wa dini?
Ukizungumzia kufikiria, tunamzungumzia Alhabibi almarhumu Aziz au marehemu Sheikh Zingizi. Yeye ndo muasisi wa ili kundi la Nasaha Crew, lakini ni uasisi wake ni baada ya kumuona Mariam binti Hamdun ana kipaji kikubwa, na alikuwa Mariam anamtumia sana kwa mama taarabu maneno, akaenda naye Ulaya wapi, akasema huyu ana uwezo mkubwa sana kuimba, na akasema Tanzania kuna vipaji vingi sana vya kaswida, watu wanaimba vizuri kushinda hata nje. Kwa hiyo yeye ndo alichokifanya, akasema tuanzishe kikundi, lakini kikundi hichi muasisi hasa mwenyewe Mariam Zingizi, walianza na Mariam Hamduni na tukapatikana watu wengine kina Sheikh Koba, Mohamed Hamisi na wengine wengine tukao tunavyoona. Lakini lengo kuu haswa ni kwa ajili ya kufusha ujumbe kwa jamii kwa upande wetu wa Uislamu.
Kumekuwa na vijana wengi sana kwa sasa hivi wamejitokeza wanaimba kasida, lakini wanajiona kama ni watu ambao hawana maendeleo ama hawana sehemu ya kufikia. Labda nyinyi mkiwa kama ni mfano wa kuigwa na ukiwa kama ni katibu, una lipi la kuwaambia vijana hawa?
Nachosema mimi kwamba hao vijana kwanza hawatakiwi kukata tamaa. Hata sisi pa kufika hapa haikuwa rahisi rahisi, haikuja hivi tu. Ni kwamba ni namna ya bidii na namna ya makubaliano na kupendana na watu ushirikiano ndio tunafikia malengo. Lakini vinginevyo kama itakuwa watu hawapendani, hawashirikiani, hakuna maendeleo yoyote.
Sasa nyinyi kama nyinyi, mna mipango gani kwa hawa vijana ambao bado hawajiwezi?
Sisi Nasaha Crew tushakuwa na plani kwamba tunasema tutakuwa na kama chuo tunataka tuanzishe cha kufundisha wale ambao wanataka kupiga ala, wanataka kupiga, wanataka kuimba Qur'ani, pia tajwidi kwa wale ambao wanakuwa wanapenda lakini hawana pa kwenda. Zote tunayo program tunataka tuanze. Tukisema Lailatul Hilwa tutaanza rasmi. Kwa hiyo programu hiyo, yoyote ambaye atakuwa labda anataka kujifunza chombo chochote, kama unavyoona hapa kuna walimu wale wapo ni kutoka Zanzibar, ni chuo cha Zanzibar cha music tunao hapa kwa wanne hapa, na wengine kina Mumta, kina Maujudi, kina Maisara, kina wote wapo hapa, lakini wapo ambao kutoka Zanzibar kina Fadhili, kuna nani, kuna Muhammad, kuna Rahma, kuna Gola. Kwa hiyo hiyo lengo lipo la kuanzisha vijana, kuwatafuta vipaji vidogo vidogo, lipo lengo hilo.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. اسمي يحيى حسين بياخي، أنا منشد ومغني كبير في العالم. Leo tupo katika mazoezi, lakini tunajiandaa kwa ajili ya hafla yetu kubwa leo tuna helwa bizikri nabi. Tukizungumza ila tuna helwa maana yake yani usiku wa raha na bizikri nabi kwa sababu ya kumkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo usiku huo tutakuwa na mambo mengi tumeandaa na tuna wageni wengi kutoka sehemu mbalimbali. Ustadhati Mastia kutoka Indonesia yupo na Sharif Koba pamoja na Ustadh Muhammad Khamisi na wote ambao watakuwepo usiku huo. Kutakuwa na vitu vizuri zaidi na zaidi, na mwaka huu tumeandaa mambo mengi mazuri zaidi na zaidi. Kwa hivyo tunaomba wote wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuje tumependeza sana, tuje tukiwa tuko vizuri zaidi kwa ajili ya kustarehe zaidi na zaidi, inshallah biiznillah wa ila liqa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana audience wetu wote, washabiki, mafanani kutoka sehemu mbalimbali, tunawakaribisha katika concert au katika tamasha la kaswida ambalo litakalofanyika Diamond Jubilee siku ya tarehe 23 mwezi huu wa Mei.
Kwa hiyo karibuni sana wadau, washabiki na wapenzi wote.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hii ni Nasaha Crew na hapa ipo katika mazoezi kwa ajili ya show maalum itakayofanyika siku ya tarehe 23 mwezi huu wa 5 insha Allah pale Diamond Jubilee, ukumbi wa VIP. Karibuni sana, na lengo la Nasaha Crew mpaka tunaalika watu kutoka nje ni kwa ajili ya kuinua hii tasnia ya kaswida katika nchi hii, ili watu wetu wasiwe wanyonge katika fani hii. Fani hii nayo inatakiwa iwe kama fani nyingine, iwe juu katika viwango vinavyohitajika ulimwengu. Hakuna ubaya mtu anaimba kaswida kuwa bilionea. Hakuna ubaya mtu anaimba kaswida kuwa tajiri kwa sababu ya kaswida, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitu anavyovipenda ni watu kuwa katika daraja za juu. Kwa hiyo karibuni sana muje kuona namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia kuinua tasnia hii ya kaswida. Karibuni sana tarehe 23 inshallah.
Mwenyekiti, japokuwa ulizungumza mwanzo kwamba kuna utofauti mmemleta mtu mwingine kutoka nje, labda lengo na makusudio ni nini hasa, ni nini?
Lengo ni kufanya kitu tofauti, na kama tunavyoelewa kwamba tunachotaka ni kufanya kwamba kaswida sio kitu, kwanza swala zima la umoja duniani, hilo ndio jambo kubwa kabisa, kwamba katika watu wote wa fani duniani, na kama mnakumbuka mnafuatilia vizuri, katika miaka miwili iliyopita tuliwaita wa Misri na sasa hivi tumewaita wa Indonesia. Almuradi tutangaze hili jambo liwe ni jambo la kiulimwengu. Kama huyu dada Mastia ametoka Indonesia, Indonesia ni mbali sana, lakini amekuja kwa ajili ya umoja wa Uislamu duniani. Na sisi kubwa zaidi tunachotaka kufanya ni kufanya kwamba hili suala la kaswida duniani liwe kubwa, tumtangaze Mtume, tumtangaze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila sehemu. Na ndio maana ya neno Nasaha Crew.
Watanzania wanataka kusikia kauli yako, unawaambiaje kuhusu siku hiyo hasa?
Siku hiyo waje wastarehe, kwa sababu siku hiyo si tumeita Lailatul Hilwa, ni siku ya starehe, siku ya furaha. Kwa wale Waarabu wakisema hilwa maana yake raha tu. Kwa hiyo njooni msikie raha, msikae kiunyonge, kwa sababu hii sikukuu ya sita imemalizika. Njooni mje mstarehe. Tafadhali, karibuni sana. Kwenye kuvazi kila mtu apendeze na usije kinyonge, kwa sababu ukija kinyonge itakuwa Uislamu hautaki unyonge unyonge. Mtume mwenyewe alikuwa akinyuka vitu vizuri sana. Sasa ukivaa vibaya umefeli. Mavazi ya Kiislamu yapo yaliyokuwa mazuri, na wanaume yako mavazi yaliyokuwa mazuri. Vaa upendeze ili uonyeshe furaha yako. Kwa naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuingiza furaha kwenye moyo wa muumini ni katika jambo lililokuwa bora. Karibuni sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Nasaha TV pamoja na Al Kheri Online TV, kama mlivyoweza kusikia ninachokisema mimi, msikose. Mambo ni mazuri na ni mambo ni matamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لولا الهوى، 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 لولا الهوى. لولا الهوى، لولا الهوى، لولا الهوى لم ترق دمعا على طلالي، يا لائمي في هواه والهوى قدر، لو شفك الوجد لم تعذل ولم تلم. يا لائمي يا لائمي يا لائمي يا لائمي في هواه، يا لائمي في هواه، يا لائمي
Mahaba yaso kinyume, hakika ni peke yake. Twampenda sana Mtume, hakuna mfano
Kachomeka kwenye mic yako.
Wazazi
Pale kwenye kiitikio.
Safi sana pale. Yule akaingia sehemu yake. Na pale muda sehemu yako pale, lakini sehemu yake na ushauri.